Ambacho kilichokuwa kinaniumiza kwa watani zangu ni hili jina la Mwakarobo. Sasa hili limeondoka, na jana niliamka usiku saa 8 kupiga rakaa 2 kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amenikubalia maombi yangu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Hii haijawa nyepesi kama watu wanavyojua. Hii yote ni mafanikio ya sisi sote, ukijumlisha serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ukijumlisha chini ya uwekezaji Mohamed Dewji. Nakumbuka mnadhani Mo Dewji alipoingia alisema kwamba nataka kuitoa hii team from nothing to something, kutoka kwenye nafasi ambazo hazijulikani sasa hivi zinajulikana. Kwa nini leo nimeamua kufanya interview huku nimepiga magoti? Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambacho mimi nilichokuwa nimedhamiria. Watani wangu walinisiga sana, watani wangu walinitukana sana, watani wangu walinyanyasa sana. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie katika nafasi nyingine inayokuja. Hapa hatujamaliza. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa zile dua za watani zetu, walikuwa wanatutukana sisi mwaka robo, sasa sisi tumeenda mwaka nusu, wao mwaka kundi. Mwenyezi Mungu nakuomba utujalie na nafasi zinazoendelea. Mwenyezi Mungu nakuomba wajalie viongozi wetu, kuanzia viongozi wa dini, kuanzia viongozi wa timu yetu na pia viongozi wa serikali. Kwa hilo tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii sasa hii ni adabu kwamba Benjamin Mkapa tuliwaambia Benjamin Mkapa ni tanuru la moto. Na uzuri wa bahati leo alitangaza Baraka Hudson Mpenja, nikasema hivi Baraka Hudson Mpenja ana bahati sana katika mechi za humu, na kuna jingo yake moja anakuambia hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaua, anaangamiza. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umefanya Simba yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, usiyoyaamini ukayaamini, yasiyotabirika yakatabirika. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa mimi nilipata bahati ya kusafiri kwenda Misri kuangalia nani, lakini wakati tunarudi mimi nilikuwa na hela hizi hapa. Hizi ni hela za Misri hizi hapa. Jamaa akaniuliza vipi, mbona unarudi nazo? Nikamwambia hivi, nimegonga visa miezi 3 na hela hizi naenda nazo, bila shaka nitarudi nazo. Sasa hivi Mwenyezi Mungu amenitakabalia dua yangu kwa kweli. Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tunaomba dua tukutane na Zamalek. Kwa nini? Zamalek bado nina kisasi naye. Yaani kuna wakati nilimtoa, lakini sasa hivi nataka nimtoe niende kuchukua hili kombe hili hapa, nimedhamiria. Lakini kuachana na hivyo, ni washukuru wote ambao waliosababisha hivi, kwa sababu kuna wadau walijitolea tiketi wakanipa mimi, lakini zilikuwa ni nyingi, lakini watu walikuwa ni wengi sana. Nimshukuru balozi wa Misri huko, Meja Jenerali Richard Makanzo alijitolea tiketi zake. Lakini pia nimshukuru Zahara Michuzi, mkurugenzi wa Meatu, alinisaidia sana kunipa tiketi na nikawapa watu. Hii ni hamasa tosha. Lakini pia nimshukuru Kino Phones TZ, alichukua tiketi akanipa, lakini pia nikawasupply watu. Wana Simba, tusife moyo wala tusitolewe kwenye reli. Huu ni mwanzo, mazuri yanakuja. Karibu kwa maswali.